Timu ya mpira wa miguu ya Singida United imepokea msaada wa vifaa mbalimbali vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 10 kutoka benki ya NMB, ikiwa ni maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza mwezi wa 8 mwaka huu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akipokea msaada huu wa vifaa vya michezo ambavyo ni mipira, jezi pamoja na viatu, katibu mkuu wa Singida United Abdulrahman Sima amesema timu yake hivi sasa ipo kwenye maandalizi makali ya kuhakikisha wanashika nafasi nzuri kwenye ligi kuu ambayo itawawezesha pia kushiriki mashindano ya kimataifa. Hivyo msaada huo wa vifaa umekuja kwa wakati mwafaka.
Tuliomba msaada wa kuweza kutusaidia ili tuweze kuendeleza mpira hasa katika klabu yetu. Kama mnavyofahamu, klabu yetu sasa hivi iko ligi kuu na inajiandaa na ligi ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa tukio hili kweli mimi nishukuru.
Timu ya Singida United ilianzishwa mwaka 1972, wakati huo ikiitwa Mbuto Sports Club. Mwaka 1998 timu hiyo ilifanikiwa kuongezea daraja la kwanza, mwaka 2000 ikacheza ligi kuu msimu mmoja, na mwaka huu pia imefanikiwa kuingia kwenye shindano la ligi kuu linalotarajiwa kuanza mwezi wa 8 mwaka huu.